Maji haya hapa, maji haya.
Lakini limekaa vizuri hilo. Kuna sehemu kama ilikuwa imetoboka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa
Taratibu, sio kila mtu anazungumza taratibu. Zungumza mtu mmoja, watu wanakusikiliza.
Kwanza kabisa tunaomba radhi sana kwa wakati jinsi ulivyochukua na watu walivyokuwa na mambo mengi sana. Mmekaa tokea asubuhi mkuwa mkisikilizia, yalikuwa sio masala yaliyokuwa katika mikono yetu kuchelewa kuzika. Tunaelewana eh? Yalikuwa ni masala ya Muhimbili procedures, maiti zilikuwa nyingi sana. Haiwezekani zikutangulie maiti 10 afu wewe upewe ya kwako wewe kwanza, hawakubali utaratibu. Kwa hiyo vile vibali vikaa vinafuata utaratibu, tukaenda kuosha maiti na tumeileta hapa. Kwa hiyo kwanza kabisa tunaomba radhi sana kwa kuchukua muda mrefu wa watu ambao wametoka makazini, wengine wamefunga maduka yao. Kwa mapenzi yenu makubwa sana mlioyaonesha, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Kwa hiyo mtukubalie radhi ile, kwa sababu ni jambo la msiba. Baada ya hapa hatuna jambo zaidi ya dakika 5 tu, tunaelekea zetu kuzika Kisutu. Kwa hali hii iliyokuweko ya umati wa watu, sasa itabidi tu cancel mambo ya magari. Watakwenda na magari, lakini atachukuliwa jeneza kwa mguu ili kujalia watu wote watabaruku.
Sawa sawa.
Tukileta masuala ya magari tutawanyima watu wengine, kusema kweli. Kwa hali ulivyoiona masi ya watu hapa, tutakwenda kwa njia ya miguu tu, na inshallah tutafika, tutamzika mzee wetu na mengine yote yatakuwa yamekwisha Haya, naomba
Inshallah, inshallah.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikhlas tatu.
Begani mnaachiana lazima.